Ati mlikuwa mnasema kina timu ya Rigathi Gachagua hawana agenda. Ni ukweli hawana. Ile moja yenye iko, you must go. Ni one term. Sijui nani anakuadvise Ruto. Mimi nikikuchagua kwa sababu kura yangu ni kweli uko nayo, lakini nilikuwa nasema wewe ni genius, wewe ni professor wa siasa, but sijui nani anakuchanganya. Unaona kina Kimani Ichung'wah, kina Junet Mohamed, kina Farouk Kibet, kina huyu jamaa wa Mombasa sijui anaitwa Farah Maalim, sijui kitu kama hiyo. Hawa watu na Oscar Sudi, sijui na Kipchumba Murkomen, na ni wengi kwa serikali yako ndio wanaku let down. Wacha nikwambie bro, mimi we ni rais na kuheshimu, lakini kama ningekuwa nikuvalishe tu, nikutoe tu outing tu hapa polepole hapa, nikuvalishe zile goggles, nikuvalishe ile mask, kwa sababu tunakujua nini, watu wanakujua kwa mdomo hivi, na unyamaze tu, hata usiongee, tukufunge hivi mask, tushike watu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka 100. Hey, my friend, utasikia kama ukimuuliza Ruto unaona aje? Ah, no, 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 no. Ubaya sasa hawasikii. Hey, hawasikii. Sasa ground ni kubaya. Kusema kweli ni kubaya. Na sijui hata hesabu yenye unafanya Ruto sijui ni gani. Ningekuwa wewe ningesema saa hii 2027 sitaki kiti ya urais. Nitajaribu kuvie next time sijui 2032. At least ndio hii mambo ikuwe. Hey, hey, sasa Kimani wa Ichung'wah kama nakudanganya unampatia sijui pe nini ya kuja kufanyia kampeni hapa na Oscar Sudi, wanakuangusha wote. Hakuna mpaka huyu Janet Mohamed, Junet Mohamed, wana wote. Hey, bwana, mimi na kuadvise, mimi kama hata ningekuwa advice yako, hata ningejaribu sana. Ningejaribu hata kuliko wenye wanakuadvise. Kabisa, I'm telling you the truth. Aki, Ruto, believe me, we ni one term. We ni rais, but unaambiwa ground ni one term. Ubaya hata kwanza hawasikii. Hawasikii. Hiyo kwanza hata ndio shida. Hawasikii. Hata sisi watu kutoka na hapa hii jamii yangu ya Kalenjin, sijui kama tutawahi pata hii kiti tena. Kusema ukweli. Na wenye wako hata wanajua. Wanajua, wasikufiche. Aki sisi tumeoza bwana. Ndugu yetu wa mlima, mimi naitwa Patrick Arap Gatepa, lakini naomba msamaha kama hamjawahi ombewa msamaha na mtu yeyote. Tuliona nyinyi mlifanya juu chini mkatuingishia hii mtu yetu, lakini mtu yetu amekuwa sasa siku hizi ni kama hata hasikii, hata hataki, hata hataki kujua hata kama kulikuwa wa Mau Mau wenye walipigia hii nchi. Tulisikia hata wakati wa ile Jamhuri Day tukasikia vile anasema hata hataki kutambua mpaka wa Mau Mau. Sasa tunajua mlilipa deni ile mlikuwa mnasema ni deni, hata mkakosa kusikiza yule Uhuru Kenyatta mwenye alikuwa anawaambia msijaribu, lakini mkafanya ile heshima mkamchagua. Sasa msiwe na makasiriko mingi, tunawaomba, sisi tuko pamoja na nyinyi. Huyu mtu lazima tumpeleke mpaka Sugoi, na hiyo wheelbarrow yake lazima tutang'oa miguu. So please, msiwe na ile wasiwasi, tuko nyuma yenu. Hata kama labda tunaweza hata sisi kwa sababu tumeharibiwa ile jina, tunaweza tukasema tuko nyuma yenu. Najua mnaweza mkasema hapana, hamwezi mkakubaliana na mimi, lakini tunawaambia hata sisi ametuchokesha. Tafadhali, kwa sababu mlifanya kitu ya maana na tunashukuru kwa hiyo, na tukajua nyinyi ni watu wazalendo. Sasa wenye walimpatia si only wa Kikuyu peke yake, kuna jamii zingine, lakini huyu mtu ametufail hata sisi, sisi wenyewe amefail, ametufailisha hata sisi na ametuharibia mpaka jina. Tafadhali tunaomba wacheni tuwe Wakenya kimoja, tuko kimoja mpaka 2027, Mungu akituweka uhai, kama hatuta-abductiwa tutakutana hiyo 2027. Asanteni. Ochamegei. Kole hii. Unajua naongeleshanga watu hapa, wanaanza kuniita majina ingine, hata wananitusi, wananiita Sigiriet, wananiita Ng'etai, lakini ni sawa tu. Lakini ile kitu nawaambia, na niliwaambia tu kitambo, hii bwana ni kuchoma tulichoma. Na niamini, hebu ingia kwa ile street ya kwenyu, uulize tu mtu yeyote, hata kama ni mtoto, umuulize kama anaweza kubali Mkalenjin yoyote mwenye anaongea hii lugha yetu ya Kikalenjin, kama anaweza kubali akuwe president.
Nakwambia kuna wanapiga nduru ile mbaya. Sasa nikijaribu kuambia mnaona ni kama mzaha. Si mzaha bwana, ni vile iko ground. Sasa ndio nauliza hata Ruto, wacha nikwambie, nyinyi mnadanganya Ruto hapa ground iko sawa sijui nini, lakini ground ni mbaya. Ground ni mbaya. Hiyo hata 2027 nawaambia nyinyi kama jamii yetu ya Wakalenjin, we shauri yako, we kwa sababu ni Mkalenjin kama mimi, shauri yako. We shida hapo ukiniambia sijui ukiniita cigarette. Cigarette kama wenye hawajui hiyo ni punda. Na ngetai ni kehe. Inaitangwa kehe. Kehe hii kijana na wanajua kwa Kisii ni chotararuka. Chotararuka kitu kama hiyo. So nawaambia ukweli, ground ni kubaya. Hata hiyo 2027 sijui kama tutapata. Hatutapata. Mimi nawaambia ukweli for free. Sijui utafanya aje. Hata sijui tutafufua mpaka zile sijui tutafufua akina nani wakuja wenye wajui vile kunaenda. Nawaambia ukweli, lakini nyinyi kazi yenu tu ni kupiga mdomo hapa. Na hamtaki kuambiwa, ni watu wenye hawataki kuambiwa, na hivyo ndio kuko. Hatutapata. Nawaambia hivyo. Ha? Sasa ni shauri yenu. Shindeni hapo mkinitusi hapo tu bure kabisa. Sasa unaona Wamunyoro vile ameanza kutembea? Na Ruto tulikuwa tunakuambia tangu kitambo, wachana na Rigathi Gachagua. Hata wewe si vile ulikuwa mzuri kwa ile serikali ya Uhuru. Uhuru hata ni kuvumilia, alivumilia wewe na akasema wachaneni, hata wewe ungeimpeachiwa kama Gachagua. Lakini Uhuru akasema wachaneni, wachaneni tu na hiyo mtu, wachaneni, wacheni tu akae hapo. Sasa wewe ni kuvumiliwa. Sasa wewe hata hukungojea Gachagua hata amalize miaka 3. Wewe ulisema atoke na atoke. Hata Boss Shollei tulisikia. Huyo ndio kwanza tulijua na yeye. Ati ukisema tuna impeach Gachagua, tuna impeach. Sasa unaona sasa Wamunyoro alikuwa tu hapo Kitengela hapo. Unaona vile jamaa amependwa bwana. Wacha nikwambie ukweli Ruto. Na vile kunasemekana you are one term president, ni ukweli. Ruto utaenda na hii term moja. Nakwambia hivyo na ukweli. Take it to the bank. Hata kama uko na hiyo deep state, nakwambia utaenda. Ruto utaenda, lazima utaenda. Believe me you. Utaenda. Kwa sababu hutaki kusikia ground. Hutaki kusikia wananchi vile wanataka. Sasa unataka we utaambiwa na nani? Tulikuwa tunasema na tulikuwa na imani tukikupatia kura zetu. Tulikuwa tunajua Kenya imeenda sasa vizuri. Lakini wewe umeenda kukaa na mabwenyenye huko. Wanakuambia hii ground iko sawa nini? Heri wewe Ruto ungekuwa unatokelezea unaona barabara kama hizi zenye zilianziwa na Uhuru hazijamalizika na ni nyingi hazijamalizika. Ungekuwa huko ground unatembea, unachukua ndege, hakuna mtu angekuwa anauliza wewe swali. Hii Kenya ni yetu sisi wote. Hakuna mtu wewe unachukua helikopta, unakuja unasimama mahali fulani, unahutubia Wakenya na unawaambia kitu ya ukweli. Lakini sasa wewe ni wewe umejikaanga na yako. Ai, 2027 unaenda nyumbani. Unaenda nyumbani hapa kwetu Sugoi. Ye?
You are watching Wasos TV.